Bana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera na ushindi.
Safi, nashukuru sana, nashukuru.
Umepokeaje ushindi dhidi ya Singida?
Ushindi ni mzuri sana. Najua hata kama matumaini ya ubingwa yameisha kwangu mimi, lakini wengine wana matumaini kama Tomaso, unaelewa? Lakini binafsi naweza nikasema mtani wetu tayari amedeserve kuwa bingwa msimu wa 25-26 wa NBC. Lakini hatuwezi kuacha kombe kinyonge. Tuwaambie tuko nao mpaka mwisho wa tamati, mpaka filimbi ya mwisho.
Hamjakata tamaa?
Yani kwenye asilimia wao wana asilimia 90 za kuwa mabingwa, simenielewa? Za msimu 25-26 wa kombe la NBC. Lakini tunazungumza hii ni football, unaweza likatokea la kutokea tu. Na ndio maana nikakwambia kwamba hatuwezi kukata tamaa mpaka filimbi ya mwisho. Tuna imani kwamba tunajua kwamba tuna mechi moja imebakia. Wao wanacheza na JKT uwanja huu wa Meja General Isamuhyo, sisi tutamalizia pale pale KMC, na wenyeji wenyewe KMC wenye uwanja wao. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni jambo zuri sana kwamba hivi ligi ndio inavyoisha, inaisha vizuri sana. Maanake hawezi kucheza kiunyonge unyonge. Maanake angekuwa anatuacha pointi 6 au 7, maanake yeye angekuwa anachezesha wachezaji wa kikosi cha pili. Lakini kutokana na jinsi ligi inavyoenda, kwa hiyo hawezi kucheza na yeye kucheza kwa kudelay.
Umesema yeye ana asilimia 90. Hizo 10 kazishikilia nani? Simba au JKT?
10 ziko kwa Simba. Yaani kitokea tu kama imetokea, ama kutokea kama ilivyotokea kwa Dodoma, ikatokea, tunajua huwezi kujua bwana Mungu kwa sababu Mungu ndo anapanga mambo yote, simenielewa? Ikapigwa moja, JKT wakabahatisha, likaenda langoni, goli ikaishia hivyo hivyo. Lakini ukiangalia kwa uhalisia, mimi sina imani kama anaweza kukosa ubingwa.
Baba Jeni bye bye.
Hiyo lazima tusipepese macho. Unajua ukisema ukweli, kama hutaki kuwachawa lazima ukubali kwamba Yanga tayari ashakuwa bingwa wa 25 wa 26, simenielewa?
Yanga bingwa.
Na mimi ningekuwa kama naweza ningeenda kuliba lile kombe nikawakabidhi.
Ukawapa Simba.
Nikawape wale.
Ukawapa Yanga.
Si tayari.
Yaani unakubali yaishe.
Sasa sisi tumeshindwa. Yaani najua nikwambie kitu kimoja. Msimu ulioisha wa 24-25 sisi alitufunga. Si alitufunga sisi. Maanake ndo yeye akawa bingwa. Sisi msimu huu ili tuwe bingwa takiwa tumfunge mechi Maanake sisi sasa hivi tungekuwa tunatawaza ubingwa.
Moja.
Si unanielewa?
Kwa hapo ndo mlifeli.
Sikatuzidi pointi 2. Maanake tungekuwa tumeshinda mechi moja kati ya zile mbili. Pamoja na mambo yote yaliyoendelea nje ya uwanja. Lakini sisi manake leo hii tungekuwa tunaongoza kwa pointi 1. Simeelewa? Lakini tuseme kwamba tuna stahili ya kujipongeza. Yaani Simba hapa tulipofikia kutokana na mwendelezo wa ligi yetu, vitu ambavyo vingi vilivyotokea, marefa, makosa mengi, wanasema makosa ya kibinadamu ya, unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anafanya makosa yale yale ya kujirudia, manake anapata faida. Kwa hiyo sisi wana Simba wote natakiwa ligi kiisha tufanye sherehe ya kujipongeza, kwa sababu kutokana na mambo yote, lakini tumeweza kumkimbiza mtani wetu mpaka mwisho wa ligi, nani ndo anatawaza bingwa.
Sasa.